Wadau wetu, leo nilipata picha ambazo zinaonyesha mwanamke aliyefanyiwa ukatili na aliyetuma alikuwa anaomba apate msaada. Kwa hiyo niliziposti kwenye peji yetu ya WanawakeLive TV na nishukuru sana dawati la jinsia Kijitonyama, walifanya mawasiliano mapema sana baada tu ya dakika chache kuziposti, na tayari Afande Praxeda, hongera sana na timu yako nzima, na wamenifahamisha kwamba licha ya kwamba tuliambiwa yule mama yuko Mwananyamala, alikuja Mwananyamala kujiuguza, lakini tukio limetokea Tabata na dawati la jinsia Tabata tayari wameshaanza kulifanyia kazi. Sasa mimi nawapongeza sana dawati la jinsia kupitia jeshi la polisi kwa sababu naona kuna kitu fulani hivi kitakuwa kimefanyika. Haikuwa ni kawaida kuposti matukio ya ukatili alafu upate mrejesho hapo kwa hapo. Kwangu mimi, kwa experience yangu, nimekuwa na posti matukio mengi sana ya ukatili kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Lakini nilikuwa na posti of course kuweka awareness, lakini sio kama siku za hivi karibuni. Unakumbuka tukio nililoposti la ukatili la Geita, dawati Geita walirespondi haraka sana. Lile la Njombe, Njombe nao dawati walirespondi haraka sana. Leo tumeweka la huyu mama ambaye tumeambiwa ni Mwananyamala, lakini dawati la Kijitonyama wamefanya kazi haraka na tayari tumeambiwa linashughulikiwa na dawati Tabata kwa sababu tukio ndio limetokea kule. Pongezi nyingi sana, na hapa niongezee pale ambapo alizungumza waziri wa maendeleo ya jamii tulipofanya naye kipindi chetu cha TBC, akasema kwa kweli dawati, kuna madawati yako vizuri sana, na alisifia sana dawati la Kigamboni ya na mengine. Lakini kiukweli na mimi niseme kwa jinsi nilivyopata ushirikiano dawati Geita, dawati Njombe, dawati Kijitonyama Mabatini, hongereni sana, na Tabata pia nafanya vizuri. Nafikiri ni wakati sasa kwa kweli madawati yanayofanya vizuri na yenyewe yapate zawadi. Tutoe zawadi kwa madawati ambayo yanafanya vizuri. Tuje na tuzo za madawati ya jinsia. Kwani kuna ubaya gani jamani? Tunaona watu wanafanya kazi kwa bidii, kuna kitu na uhakika tu kitakuwa kimefanyika. Kwa hiyo hongera sana kwa jeshi la polisi, hasa upande wa dawati. Na imani sijajua ni kitu gani kimefanyika, lakini sio kawaida. Kuna kitu cha ziada, yani kuna mambo mazuri sana ambayo yatakuwa yamepita humo. Sasa hivi mambo ni mazuri. Kwa hiyo hongereni sana, lakini kwa yote kwa yote, wewe mdau ambaye unafuatilia, nilitaka nikupe update au mrejesho kwamba posti ambayo nimeiweka kuhusiana na mambo ya ukatili, jeshi la polisi wako macho na wako imara na wako tayari kutoa ushirikiano. Kwa hiyo hata wale wengine kamati za MTAKUWA na nyie msiwe mnalegalega. Mkiona jambo limetokea katika eneo ambalo unajua uko kwenye kamati ya MTAKUWA, na wewe fanya mawasiliano ili kwa pamoja tukishirikiana, sisi tunaotoa hizi taarifa tunaoletewa, kwanza waliotuletea taarifa na sisi tukazifikisha kwa wadau na wadau wakapokea. Tukifanya hivyo basi tutaweza kudhibiti swala zima la ukatili wa kijinsia. Asanteni sana, kazi iendelee.